Yaani unapopakiwa basi kuna changamoto na hakuna mtu ambaye anapenda, kwa sababu watu wanakuwa wameamua kukaa nyuma zaidi na solution zake zipo, lakini pia ni ngumu kwa sababu inabidi uzipatie katika eneo dogo kabisa la kuchezea. Ndo hapo ugumu unapokuwa. Sometimes unaweza kuwa una hizo solution zako, lakini kwa muda uliopo zisitoshe kukupatia wewe majibu sahihi ambayo unapaswa kuwa nayo. Kwa sasa hivi tunaweza tukazungumza, Nasri amezungumzia defensively kwa upande wa Yanga, lakini mimi I think generally tu Yanga haichezi vizuri kwa sasa. Tukiachana masuala ya defensive. Unajua hapa katikati Yanga walikuwa wanaanza kukaba kuanzia juu. Sasa hizi hata pressing yao kuanzia juu na hiyo na iko chini. Na ndio maana wanaopata shida ni wale ambao wanakaba nyuma. Sasa hivi yani hawaanzii juu sana kukaba. Yani ukabaji wao wa juu ni mdogo, tofauti na kipindi ambacho alikuwa amekuja Ramovic, kipindi kile anaanzaanza mpaka kuja kufikia kwenye wakati. Hawakabi juu kama alivyokuwa anakaba zamani. Kwa hiyo hiyo nayo inasababisha wapinzani wafike zaidi katika nusu yao, kwa sababu hawakabi vizuri kuanzia juu. Hawakabii zaidi juu vile ilivyokuwa. Na ukiangalia mechi za hivi karibuni Aucho amekuwa anapata shida. Ni kwa sababu Mudathiri naye hayuko kwenye fomu nzuri sasa hivi, ambaye ndo anacheza alongside yake. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto. Wanakuwa muda mwingine wana scrap, wanaweza kupata matokeo, lakini wao wenyewe pia nadhani watakuwa wanafahamu kwamba they are not at their best. Kwenye mechi dhidi ya JKT tutawasifia JKT kwa kucheza vizuri na sare iliyopatikana, lakini on the other hand huwezi kukwepesha kusema kwamba pia Yanga hawakucheza kwenye ule ubora wao ambao wanajulikana. Iko wazi, sio mechi zote za ligi 30 utacheza kwenye ubora ule ule, impossible.
Utache. Sure.
Kwa hiyo atakayecheza vizuri kwenye mechi nyingi zaidi ndio atakayepata matokeo mazuri zaidi na ndio atakayekuwa bingwa.
Mazuri zaidi.
Kwa hiyo ndo maana ligi inaishaga, unakuta watu kila mmoja akapoteza mchezo, kila mmoja akasare mchezo. Yaani matokeo yote matatu kila mtu anayo. Ni kwa sababu kuna nyakati tofauti tofauti ambazo timu yako aidha ilicheza chini kidogo au ulicheza vizuri lakini katika siku husika mpinzani wako alikuwa bora zaidi. Kwa hivyo vitu vyote vinatokea na ndio maana timu unapata matokeo yote katika mechi za ligi.